Zangu wa Biharamulo, umati huu ni mkubwa. Ninapoanza kutoa salamu kwa Mheshimiwa Rais na vile vile kumkaribisha Biharamulo, kama kawaida yetu, tunyanyue mikono juu, tupunge kulia na kushoto. Akina mama shangwe na vigeregere. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Tunasema Mama Samia mitano tena, kazi iendelee. Haya, tuanze. Mama Samia mitano tena, kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Biharamulo nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusafisha salama mpaka kufikisha hapa, kwa sababu ni safari ndefu, kilomita nyingi, lakini tunashukuru umefika salama na ulioambatana nao. Lakini baada ya hapo nikushukuru wewe pia kwa heshima hii kubwa ambayo umetupa watu wa Biharamulo. Ziara yako ya kwanza ya kiserikali mkoa wa Kagera umetupa heshima kuanzia Biharamulo. Sisi Biharamulo na kina nani zaidi ya kumshukuru mama? Tuone makofi na vigeregere jamani. Mama, tukushukuru kwa heshima hii kubwa uliyotupa, lakini nikukaribishe Biharamulo kwa sababu ndio umefika mara ya kwanza. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwa niaba ya wananchi hawa, nikukaribisha na Kagera pia, maana leo Biharamulo tumekuwa lango la wewe kuingilia Kagera. Kwa hiyo tukukaribishe Kagera. Biharamulo tuko tayari kama unavyoona umati huu. Umati huu umekusanyika kwa heshima yako, lakini zaidi tukiwa tumejawa na mioyo ya shukurani. Yako mambo makubwa ambayo umeyafanya katika wilaya yetu hii ya Biharamulo. Tangu mimi nimekuwa mbunge, kuna mambo mengi ambayo yamefanyika katika jimbo hili la Biharamulo. Biharamulo haikuwa hivi Mheshimiwa Rais, haikuwa hivi. Wengi ni mashahidi na Biharamulo wanaijua. Ni mkono wako na pesa ambayo umeiachia kuja Biharamulo, ndio maana una leo wananchi wamekusanyika kiasi hiki. Kwa hiyo tukushukuru sana. Nitaongea kwa kifupi, najua safari hii bado ni ndefu, ili nikupe nafasi ya wewe pia kuongea. Cha kwanza, napenda nitoe shukurani. Nitoe shukurani kama alivyoongea mkuu wetu wa mkoa na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Tumepokea pesa ya maendeleo ndani ya mwaka mmoja bilioni 32. Hii pesa haikuwahi kutokea Biharamulo. Ni mara ya kwanza tunaona mambo makubwa kama haya yanatokea kwa ajili yetu. Lakini upande wa elimu tulikuwa na shida kubwa sana ya shule shikizi katika wilaya ya Biharamulo, hasa wakati ule wa kampeni 2020. Nilichokifanya, nimehangaika kwa pesa ile ambayo nilipata kwenye mfuko wa jimbo, nikaanza kununua mabati, nikawa nasambaza vijijini ili watoto wale waliokuwa wanatembea umbali mrefu watoke katika zile shule zilizowapa shida, hatimaye shule zile zisajiliwe. Kwa mwaka jana pekee tumesajili shule 8 zilizokuwa shule shikizi mwaka ule wa kwanza ambao mama umekuwepo hapa. Lakini heshima uliotupa ya madarasa, tumepata madarasa 68 ya kupeleka kwenye shule shikizi kwa wilaya hii yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 360. Lakini hatukuishia hapo. Umesikia mwenyewe mwaka jana 2021 mwezi kama huu, kipindi watoto wanaenda shule sekondari, tulichangishana hapa, tukachanga saruji, madiwani na mimi mwenyewe mbunge. Lakini mwaka huu heshima uliotupa ni kubwa Mheshimiwa Rais. Madarasa 91 tumepokea yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 820. Hii si pesa ndogo kwetu. Tukushukuru kwa ajili ya hilo. Tunazidi kukupongeza. Umma huu unathibitisha mambo makubwa ambayo umeyafanya kwa ajili yao. Akina mama wako hapa wanajua mama mwenzao amefanya, na tunajivunia hili jambo. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi kushukuru. Lakini kwa upande wa afya, Mheshimiwa Rais, tayari tumeshapokea pesa ya kituo kimoja cha afya kata ya Bisibo milioni 500, kituo kile kinamalizika. Jamani, Bisibo hawakuwa hata na zahanati, lakini leo wamepata kituo cha afya. Heshima hii tumfanyie nini Mheshimiwa Rais? Makofi jamani. Lakini kama ulivyomsikia mkuu wetu wa wilaya, hospitali yetu ya wilaya ya Biharamulo ambayo inajengwa hapo eneo la Katoke, nadhani mmepita, kuna majengo pale kushoto. Tayari hospitali ile bajeti ni bilioni 1 na milioni 800. Nilipoingia kwenye ubunge nilikuta ilikuwa imeletwa pesa milioni 500 ya kuanzia, lakini mwisho wa mwaka wa fedha 2019 2020 ilirudi pesa milioni 204 kwa sababu walikuwa hawajamaliza ujenzi. Baada ya hapo nikapokea bilioni 1, majengo yakasimama. Nimepokea milioni 300 nyingine, majengo yanaendelea, na nimeahidiwa pesa ya vifaa tiba itapelekwa MSD muda wote ili sasa vifaa vinunuliwe.
Lakini vifaa vinanunuliwa Mheshimiwa Rais, yale majengo ya mwanzo hayajakamilika. Hili jambo nimeliongea bungeni zaidi ya mara tatu. Sasa kwa sababu wewe ni mama, ulioyafanya ni mengi, ninaamini utatoa kauli ambayo wana Biharamulo hata ndani ya mwezi mmoja au hata kabla ya mwezi mmoja waanze kutumia hospitali yako hiyo. Hilo naomba niliwakilishe kwako kama ombi, Mheshimiwa Rais. Lakini baada ya hiyo nikushukuru pia kwa ujenzi wa barabara. Mheshimiwa Rais, mimi niliingia katika ubunge, Biharamulo tulikuwa tunapokea milioni 680 tu ya barabara kupitia TARURA. Na ile pesa ilikuwa ni ya ukarabati wa barabara zilizopo, sio ya barabara mpya. Lakini heshima uliotupa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika bajeti ya mwaka jana imetufikia hata sisi watu wa Biharamulo. Kutoka milioni 680 mwaka jana nikagota bilioni 2 na milioni 200. Heshima hii ni kubwa Mheshimiwa Rais. Ila mwaka huu umenipiga tena kutoka ile bilioni 2 na milioni 200 niko bilioni 2 na milioni 900. Ni nani kama mama jamani? Mama Samia oye! Lakini tuende kwenye swala la miradi ya maji. Nyakanazi ni senta kubwa sana hapa Biharamulo. Kuna mradi wa maji mkubwa wa bilioni 2 na milioni 700. Unasainiwa nadhani wiki ijayo, kwa sababu tumefuatilia mkataba bado kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya vetting. Lakini miradi mingi ya maji imekuja katika kata, na hata mwaka huu tumetengewa miradi mingi sana ya maji katika kata mbalimbali. Kwa hiyo nikushukuru kwa ajili ya hilo. Lakini mama, tunalo ombi watu wa Biharamulo. Tuko karibu na ziwa Victoria. Tuliomba mradi wa maji ya ziwa. Nimelisemea na bungeni. Sisi mama ni kilomita tu 70 ngapi hapa tupate maji ya ziwa, ili wanawake hawa ulioahidi watue ndoo kichwani na wenyewe waone yale maji. Kipindi maji yanaenda Dodoma na sisi yatoke Chato pale yaje hapa. Mama, hilo ni ombi nawasilisha kwa niaba ya wana Biharamulo. Lakini liko jambo mahususi mama ambalo ninalo mbele yako. Umesafiri kutoka Chato Airport mpaka hapa ni kilomita 116. Nikupongeze kwa filamu ya leo tu uliyoifanya. Imetupa heshima kama nchi. Tuna uhakika si utalii tu, hata wawekezaji wengine wamejua Tanzania na sasa watakuja kuwekeza hapa. Inatufungua kwenye nyanja mbalimbali. Lakini mama, hii hifadhi yetu ya Burigi ilianzishwa mwaka 2019 kwa kuunganisha mapori matatu, Burigi Game Reserve ambayo ndio hapa nyuma. Hapo uliposimama nyuma yake ndio Burigi. Si chini ya kilomita 10 unakuwa umeingia kwenye hifadhi, 16 maximum. Lakini kuna pori la Biharamulo Game Reserve ukiwa unaenda Bukoba upande wa kulia, na kuna pori la Kimisi upande ule. Hifadhi hii tangu imeunganishwa mama, imeleta kelele kwa watu wa Biharamulo. Mzozo umekuwa mkubwa. Wakati wa kampeni nilipata shida kweli kweli, wananchi wa Biharamulo wakisema wamedhulumiwa hifadhi yao kwa sababu hifadhi iko hapa. Wanajiuliza iweje hifadhi iko hapa, inaitwa jina la Chato, kilomita 116 kutoka hapa. Hata leo huwezi kuingia kwenye hifadhi, lazima uingie wilaya ya Biharamulo. Ukifika roundabout pale, geti liko Nyungwe, kilomita 82 kutoka Biharamulo mjini. Hata hao wageni huenda kuwatafuta mama watachoka, watoe kule watembeze kilomita 82. Lakini tunalo ombi, ombi kubwa, kwa sababu kuna ziwa Burigi katikati ya hifadhi hili ambalo ndio ambalo lina symbolize neno la jina Burigi. Na ziwa Burigi limeunganisha Muleba, limeunganisha Karagwe na Biharamulo. Tunaomba ili kufanya justice kwa watu wa Biharamulo na watu wa Kagera, jina hili libadilishwe, libaki kama jina Burigi. Likibaki Burigi, aliyeko Chato atasema ni kwake, aliyeko Bukoba kwake, aliyeko Karagwe kwake, kuliko sasa hivi inapoleta ukakasi kwa watu hawa wakaona wameonewa. Hilo naomba niliwakilishe kwako mama, maana mfano mzuri mama, tunao jirani zetu wao wanasema mlima Kilimanjaro huko kwao, hawajawahi kuuchukua huko kwetu. Lakini wakisema huko kwao tunajisikia vibaya. Kwa sababu gani? Wageni watashukia kwao, watalala kwenye mahoteli yao, baadaye watakuja kwa njia wakisafiri kuja hapa kula na kurudi. Ndio maana tunaomba kwa heshima yetu hifadhi hii irudi kwa jina la Burigi. Lakini ikirudi jina la Burigi, Burigi ni hapo nyuma. Tunaomba geti watu wa Biharamulo, ili wageni kipindi wanaenda kwenye hifadhi wasizungukie mbali, wapite hapa katikati ya mji wetu waingie kwenye hifadhi, maana ziwa liko hapo nyuma. Kwa tunaomba jina na geti. Lakini kwa kumalizia Mheshimiwa Rais, amesimama mkuu wangu wa wilaya hapa. Mimi nikupongeze na kushukuru kwa kazi kubwa ambayo mkuu wangu wa wilaya anaifanya na ushirikiano mkubwa anaonipa.
Mimi niko bungeni nachapa kazi, mkuu wangu wa wilaya ananisaidia na ananisemea kwa wananchi kwenye mikutano hii. Ila kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, Biharamulo nimekushukuru kwa ajili ya barabara. Tunajua ulitoa maelekezo kupitia Waziri Mkuu na TARURA kwamba barabara zote mpya zinazojengwa zifungwe taa za barabarani. Lakini mimi nilipokushukuru tayari kuna barabara kama kilomita 5 ilishajengwa hapa Biharamulo hazina taa. Nilichokifanya mimi kwa kushirikiana na DC wangu, unaona tumeweka hizi taa tumenunua, mimi nimechanga pesa yangu mwenye ya mfukoni kwenye posho ndogo unaonipa, na DC akachanga posho yake ndogo, tukasema tuanze na taa hizi. Kulikuwa na balance kidogo ya mwenge tukaongezea, tuanze na taa hizi walau hata sasa unapopita hapa. Hata Musa wakati anatumwa na Mwenyezi Mungu aliulizwa una nini mkononi, akasema nina fimbo. Aliposhika ile fimbo ndio ikawa fimbo ya miujiza. Akipiga maji bahari ya Shamu inafunguka. Na sisi mkononi kwetu tuna hizi taa. Tunaomba mama utuangalie kilomita zilizobaki tuweze kupata taa. Baada ya kuyasema hayo, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais na kukaribisha Biharamulo. Asante sana na Mungu akubariki.
Haya, mbunge we. Nani kama mbunge? Amewasemea ndivyo, si ndio? Haya,